Baada ya kutokea magonjwa ya mlipuko katika baadhi ya maeneo nchini, serikali imeamua kuwa na dawati moja la afya moja lenye lengo la kuimarisha ushirikiano baina ya sekta au taaluma mbalimbali katika hatua zote za kuzuia, kujiandaa na kukabiliana na magonjwa ya mlipuko. Afya moja ni dhana ya kimataifa iliyoridhiwa na Shirika la Afya Duniani WHO, shirika linaloshughulikia afya ya wanyama OIE, shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa FAO, programu ya kimataifa ya mazingira UNEP kupitia Global Health Security Agenda. Hii ni kutokana na baadhi ya magonjwa mlipuko kutokana na virusi na bakteria wanaotokana na wanyama pamoja na mimea. Kulifahamu hili kwa undani, maana ya afya moja ni nini, tumezungumza na Profesa Gabriel Shirima kutoka Taasisi ya Afya ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela, anayesimamia mradi wa afya moja unaoratibiwa katika nchi 12 Afrika.
Dhana ya afya moja ni dhana ambayo ukweli wake umeanzia kutokana na matatizo yaliyotokea katika dunia. Mlipuko wa magonjwa ukiacha COVID-19, ukirudi nyuma pamekuwepo na milipuko mingi ya magonjwa toka miaka 1900. Na haya magonjwa yametokea katika sehemu mbalimbali duniani na yameathiri uchumi, yameathiri maisha ya watu na kadhalika. Kwa hiyo baada ya haya kutokea, mashirika makubwa ya kimataifa, kwa mfano shirika la afya duniani, shirika la chakula na kilimo duniani, shirika la afya ya wanyama duniani na shirika la mazingira duniani, wakakaa wakaona kwamba kuna kila sababu ya kukaa pamoja na kuangalia tutafanyaje ili haya majanga yanayojitokeza, milipuko ya magonjwa duniani, tuweze kuyadhibiti. Katika hayo mawazo ikaonekana kwamba ukienda shirika la afya duniani kuna wataalamu wa afya ya binadamu, ukienda huku kuna wataalamu wa afya ya mifugo, ukienda huku kuna wataalamu wa afya ya mazingira. Sasa utawawekaje pamoja ili muweze kuongea lugha moja? Ikawa sasa ni vizuri kutafuta chombo ambacho kinaweza kuwaunganisha. Chombo hicho sasa ndio kikaje kwamba kiwe ni afya moja, kwamba tukae tuongelee afya moja, ikiwa na maana kwamba yote tunayozungumza ni kwa ajili ya kuona kwamba afya ya mwanadamu inalindwa. Ndio lengo kuu, afya ya mwanadamu ilindwe. Kwa hiyo fanyeni chochote mnachokifanya nyewe wataalamu kutoka sehemu mbalimbali, wenye taaluma mbalimbali, lakini hakikisheni kwamba afya ya mwanadamu inalindwa dhidi ya milipuko ya magonjwa yanaweza kujitokeza. Kwa hiyo hiyo ndio dhana ikatokea namna hiyo. Kwa hiyo haya mashirika makubwa yalipokutana wakaja na hiyo dhana, na ikawa sasa kwamba katika nchi wanachama katika haya mashirika na wao waangalie ni kwa jinsi gani wanaweza kachukua hiyo dhana, na wakaona ni kwa jinsi gani ndani ya nchi zao wanaweza sasa nao wakaunda timu za afya moja kwa ajili ya kukabiliana na majanga. Kwa sababu magonjwa haya sio katika nchi tu, ni magonjwa ya milipuko yanavuka mipaka. Sio magonjwa kusema ni ya Tanzania. Hapana, ni magonjwa ambayo yanavuka mipaka. Kwa hiyo ugonjwa unaweza kutokea hapa Kenya na kadhalika ukaenda dunia nzima kama ilivyokuwa COVID-19. Kwa maana hiyo ni nchi zote, kila nchi iangalie ni kwa jinsi gani hii dhana ya afya moja wanaweza wakaifanyia kazi vizuri na wakawa na mbinu mbalimbali za kukabiliana na hayo majanga ndani ya nchi na ndani ya nchi pia katika sehemu mbalimbali, ili watu waweze kuona kwamba hili si janga la mtu mmoja, ni janga la kila mtu, kuona kwamba hakika afya ya mwanadamu inalindwa. Ndio dhana kubwa ya kuwa na afya moja. Kwa hiyo ni dhana ya kidunia, sio Tanzania.
Kwa Tanzania ikoje?
Na kwa Tanzania tunaweza tukasema kwamba dhana hii imepiga hatua. Ninasema imepiga hatua kwa sababu tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jinsi ambavyo wameichukua dhana hii. Na ukienda ofisi ya Waziri Mkuu, kuna ofisi kabisa ambayo inasimamiwa na mkurugenzi msaidizi anayesimamia ofisi ya dhana ya afya moja Tanzania. Sisi kwetu kama wataalamu tunachukulia kwamba serikali imelichukulia kwa uzito wake. Na ukiacha tu kuwa na ofisi, sasa hivi tayari tunazo nyenzo za kutendea kazi, vitendea kazi tunavyo. Tuna tayari mpango mkakati ambao tayari umeshaandaliwa. Lakini si mpango mkakati tu, isipokuwa pia tuna mpango wa utekelezaji wa afya moja Tanzania. Sisi kwetu kama wataalamu tunachukulia kwamba tayari tuna vitendea kazi vya kutusaidia. Lakini ukiacha hilo pia, nchi kama nchi imeweza kuona kwamba pamoja na vitendea kazi hivyo kwamba mazingira ya utekelezaji wa afya moja Pia imewekwa vizuri kiasi kwamba sasa watu mbalimbali kutoka kwenye sekta mbalimbali, kwa mfano sekta ya afya, sekta ya kilimo, sekta ya mifugo, sekta ya mazingira, wanaweza wakakutana pamoja, wote wakaweza kukaa na kujadili jambo la afya moja, jambo ambalo halikuwepo hapo mwanzoni. Kwa hiyo sisi tunachukulia kwamba tayari tumeshaanza vizuri, na kwa maana hiyo ni kwamba nina hakika kabisa kadri tunavyoenda na serikali ikiendelea kutilia mkazo jambo hili, nina hakika kabisa kwamba haya mambo ya magonjwa ya mlipuko tutakuwa tayari tumeshatengeneza mpango ulio mzuri katika kuona tunakabiliana na majanga hayo hata kabla hayajatokea.
Unaweza ukatupa mfano kabla ya kuwepo na hii afya moja na baada ya kuwepo, mlipuko gani ulitokea, na hii baada ya kuwa na afya moja mlipuko gani umetokea ukawa umeshughulikiwa kwa haraka?
Ndugu mtangazaji, naweza nikakupa mifano miwili. Hapa Tanzania hivi karibuni tumekuwa na mlipuko wa ugonjwa wa mgunda uliotokea kwenye mkoa wetu wa Lindi. Lakini hivi karibuni kumetokea ugonjwa kule Bukoba, ugonjwa wa Marburg. Katika magonjwa haya mawili, ndugu mtangazaji, unaweza ukaona ni kwa jinsi gani serikali ilivyoweza kufanya kazi na kuudhibiti ule ugonjwa kwa muda mfupi. Ule ugonjwa haukuvuka kwenda mkoa mwingine. Bukoba umeishia pale pale, Lindi umeishia pale pale. Ninachokiona ni kutokana na ule ushirikiano wa pamoja, kwamba watu wamekaa kwa pamoja, wakajadili pamoja, wakaondoka pamoja, wakaenda kukabiliana kwa pamoja. Kwa maana walipofika kwenye eneo la tukio, kila mmoja alivyotekeleza wajibu wake, ule ugonjwa ukawa umezuiliwa pale pale, haukuweza kusambaa kwenda mbali zaidi. Kwa hiyo mimi naweza nikachukulia huu kama ni mfano mmoja mzuri sana wa kufanya kazi kwa kushirikiana na wataalamu kutoka kwenye sekta mbalimbali ambao ndio tunasema ndio dhana ya afya moja. Kwa hiyo hiyo mifano miwili kwangu inanipa funzo kubwa kwamba tunatakiwa kuendelea kufanya kazi kwa kushirikiana zaidi.
Okay. Na kabla ugonjwa gani uliwahi kutokea ikaonekana inahitaji sana kuwa na swala la afya moja?
Katika magonjwa mawili nimetaja magonjwa yaliyotokea karibuni, lakini sio kwamba huko nyuma kulikuwa mna magonjwa mengine. Kuna magonjwa ambayo yameshajitokeza huko nyuma. Kwa mfano, naweza nikakupa mfano mmoja mdogo sana. Katika nchi yetu tuna ugonjwa wa kimeta. Huko nyuma ugonjwa huu umetokea sana na hata mpaka sasa upo, lakini jinsi tunavyokabiliana nao kwa sasa ni tofauti na huko nyuma. Sasa hivi tunakabiliana nao kwa kutumia dhana ya afya moja, kwamba ugonjwa huu ukitokea, si wataalamu wa afya tu wanakwenda, si wataalamu tu wa mifugo wanakwenda, wanakwenda kwa pamoja. Na wakienda kwa pamoja ni kwamba watadhibiti ugonjwa kwa mifugo na wakati huo wanadhibiti ugonjwa kwa binadamu. Na sasa hivi tunaona kabisa kwamba hata ukitokea hatuoni madhara yake yakiwa makubwa kama ilivyokuwa mwanzoni. Kwa hiyo ni mfano ambao tunauona wazi.
Sasa hivi nini kinafanyika Dodoma?
Hapa Dodoma sisi tunashirikiana na shirika lisilo la kiserikali la Afrohun na Kohesa Tanzania, na tunachokifanya sasa hivi hapa Dodoma ni kwamba tunakutana na wataalam kutoka vyuo vikuu, na tunachokifanya sasa hivi ni kujenga uwezo, na katika kujenga uwezo lazima uone huo uwezo unaoujenga unaujenga katika ngazi ipi. Sasa hivi tumeona kwamba tuanze na vyuo vikuu kwa sababu vyuo vikuu ndio inatengeneza wataalamu katika nchi hii, na vyuo vikuu hivi ni vyuo vikuu kutoka taasisi za binafsi lakini taasisi za serikali. Na katika kukutana kwetu hapa tunachokiangalia ni kwamba kwanza tujadiliane, tuone kwamba je, kuhusiana na dhana ya afya moja ndani ya vyuo vikuu tunachokifanya kinafanana, ili yule mtaalamu tunayemtoa katika taasisi moja na taasisi nyingine waweze kwenda kutoa kila ambacho kila mmoja anakitegemea. Kwa hiyo tunaangalia mitaala yetu ikoje, na tunaangalia pia katika mitaala yetu, je, inaakisi pia ngazi za kimataifa, ili tusije tukafanya kitu ambacho tunakitekeleza hapa lakini bado hakiko katika ngazi ile ambayo pia inakubalika katika ngazi ya kimataifa. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia hilo ili kuona kwamba mitaala yetu, hasa tunapozungumzia dhana ya afya moja, kweli tunafanya kile ambacho kinaleta tija kwa Tanzania, lakini pia hata nje ya Tanzania kinaleta taswira iliyo nzuri.
Okay. Swali la muhimu, mlianza kwa tafiti na tafiti zikoje?
Tafiti hizi zimefanyika, na hata katika hili tunalolifanya leo tulifanya utafiti kabla ya hili, na tukaangalia utoaji wa mafunzo haya ya dhana ya afya moja katika vyuo vikuu, na tukaona kuna tofauti. Na katika kuona kuna tofauti ndani ya mradi huu wa Kohesa kwa kushirikiana na AYUSEA ambao ni shirika la Afrika Mashariki linaloangalia mitaala katika vyuo vikuu, tukaona kwamba kuna haja ya kukaa pamoja na kuweza kuona sasa kwamba yale mapungufu tuliyoyaona haya ni kwa jinsi gani sasa tunaweza tukakaa kwa pamoja tukayaangalia na tukaona ni kwa jinsi gani tutaweza kuboresha kwa pamoja. Kwa hiyo tunachokifanya si kwamba tumefanya tu, ni utafiti umefanyika na tukaona kweli kuna Hayo mapengo. Na sasa tunachokifanya hapa ni kuona ni kwa jinsi gani tunaweza kufanya kazi pamoja ili tukaboresha kile ambacho tuliona kwamba kinapaswa kuboreshwa kufika kwenye kiwango ambacho tunakitazamia.